Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Jeshi la Israel IDF limesema kwamba limekamata karibu wapiganaji 240 wa Hamas ambao miongoni mwao 15 walishiriki katika mauaji ya mwaka 2023 ya mwezi Oktoba. Wanajeshi hao 240 walikamatwa katika hospitali ya Kamal Adwan ambapo walifanya operation maalum katika kuhakikisha kwamba wanawasaka wapiganaji hao wa Hamas ambao wao wamewaita kama ni magaidi. Hata hivyo, jeshi hilo la IDF limeelezea kile kilichotokea katika hospitali ya Kamal Adwan hadi kufikia hatua ya kuwaondoa wauguzi pamoja na wagonjwa katika hospitali hiyo. Kwa mujibu wa IDF ni kwamba kilichofanyika ni kuwaondoa wagonjwa, madaktari na wauguzi katika hospitali ya Kamal Adwan na kuwapeleka katika maeneo mengine inayofungamana na COGAT pamoja na maeneo ya mamlaka za afya na matibabu. Hata hivyo, wamehakikisha kwamba mafuta, vifaa vya dawa na majenereta vimetumwa katika maeneo walipopelekwa. IDF imewakuta zaidi ya watu 200 ambao ni Hamas na ni magaidi wa kijihadi, wengine wakiwa katika ambulance wakijifanya kama ni wauguzi. Zaidi ni kwamba katika magaidi 240, 15 kati yao walihusika katika mauaji mabaya ya kimbari ya Oktoba mwaka 2023 na ni mauaji mabaya katika historia ya Israel kwa mujibu wa IDF. Hata hivyo, IDF inasema kwamba magaidi hao walijificha katika hospitali ya Kamal Adwan na vikosi vya Israel vya IDF vimekuwa vikifanya kazi kwa kufanya operation maalum. Vilichukua silaha zao kama vile magruneti, bunduki, lakini pia vilipuzi na silaha zingine za kivita. Kwa mujibu wa IDF, wanasema kwamba Hamas wamekuwa wakijificha katika hospitali ya Kamal Adwan na maeneo mengine ambayo yanatumiwa kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya, na mpango wao ni kuona ni namna gani wanajificha ili tu Israel pamoja na majeshi yake yasiweze kuwapata kwa urahisi. Hata hivyo, wamesema kwamba wataendelea kuwatafuta kwa kufuata sheria za kimataifa na watahakikisha operesheni zao zinafanikiwa. Hata hivyo, wameeleza kwamba hii ndio sababu ya IDF kuishambulia hospitali ya Kamal Adwan, na wanadai kwamba wameeleza mara kadhaa juu ya jinsi Hamas na makundi ya kijihadi ya Kiislamu walivyogeuza hospitali kuwa eneo la kigaidi. Kadhalika wamesema kwamba mmoja kati ya makamanda wao aliyefahamika kwa jina la Noah Marciano alikamatwa na Hamas katika hospitali ya Shifa na ni miongoni mwa waliokuwa wakifuatilia ni nini ambacho kinafanywa katika hospitali hiyo. IDF iligundua silaha na vilipuzi, lakini pia katika kipindi cha vita Hamas walikuwa wakitumia jengo hilo la hospitali ya Kamal Adwan kufanya vikao na kufanya operesheni zao za kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, wamesema kwamba vyombo vingi vya habari vimeripoti juu ya ukatili uliofanywa na IDF kwamba imelipua katika hospitali hiyo na kuumiza wagonjwa pamoja na wauguzi na kuwakamata viongozi katika hospitali hiyo. Lakini kwa mujibu wa IDF ni kwamba walifanya msako huo kabla, waliwaondoa wagonjwa, lakini pia waliwaondoa madaktari na kuwapeleka katika maeneo maalum, licha ya kwamba ilidaiwa katika siku za hivi karibuni IDF ililipua jengo la Kamal Adwan, moja kati ya hospitali ambazo zinapatikana kaskazini mwa ukanda wa Gaza, ambapo ilidaiwa IDF walifanya mashambulizi na kusababisha vifo katika hospitali hiyo. Mpango ambao wanaeleza ni kwamba wamefanya usafi kuwaondoa Hamas kwenye operesheni zake na wameondoa wagonjwa kabla ya kufanya mashambulizi. Basi mtazamaji, hayo ndiyo ambayo yanaelezwa na IDF kufuatia kile walichokifanya katika hospitali ya Kamal Adwan, na wamewakamata watu 240 na 15 katika hao walihusika moja kwa moja katika kufanya mashambulizi ya Oktoba mwaka 2023, mashambulizi ambayo yalifanywa na Hamas. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.